Wewe uko wapi? Katika mazingira uliopo unajijua wewe ni nani na unafanya kitu gani? Hata hapa wote tuko hapa, lakini kila mtu anaijua tabia alionayo, anajua yuko wapi na amesimamia kwenye misingi ya aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Biblia imeanza inafunua habari za Adamu na Eva wakati wameumbwa wako duniani na wanaishi kwenye mazingira yenye baraka, hakuna shida, hakuna mateso. Lakini Biblia inaniambia kwamba wakati huo wanaishi kwenye eneo ambalo Mungu amewakusudia wakae kwa amani. Shetani akainuka ili kutafuta huyo mwanadamu aliyewekwa kwenye mazingira mazuri, aende akapotoshwe, apindishwe, aishi kwenye shida na kwenye tabu. Biblia inaniambia kwamba wakati huo wanaishi watu wawili wako kwenye bustani, wameumbwa wanaishi pale, wanakula kila wanachokitaka, lakini kuna jambo ambalo Mungu amewaambia wasilifanye. Wao wakawa wanapenda lile ambalo Mungu amewaambia wasilifanye, wao wakalifanya. Ngoja niende pale mbele kidogo. Wakati huo Biblia inaniambia ya kwamba shetani alipokuwa ametokeza kwenye ile bustani, mahali pa starehe, mahali walipowekwa kwa ajili ya agano, akakutana na mtu mmoja anayeitwa Eva. Eva alikuwa hajawahi kusikia sauti ya Mungu ikitoa maagizo. Alikuwa anasikia sauti ya mwanadamu ambaye anaitwa Adamu akimwambia kwamba Mungu wakati ananiweka kwenye bustani hii aliniambia kwamba nishiriki hiki na hiki na hiki, hiki tusikishiriki. Ndio maana Adamu akawa na uelewa mkubwa sana, kwa sababu amepewa maagizo na yeye aliyemwambia kuanzia siku ya kwanza. Lakini huyu mwanadamu wa pili, kwa sababu maagizo alikuwa anayapata kwa mwanadamu, akashupaza shingo yake, hakuwa tayari kuyasikia yale ambayo mwanadamu aliyomwambia. Pengine angelimwambia Mungu naye Eva, laiti pengine angelishikilia ili kwamba asije akapotea. Sikiliza mwanadamu, leo nataka nikwambie kwa niaba ya Mungu kila ambacho unatakiwa ukifanye. Biblia inasema kwamba shetani wakati ametoka huko na huko, anapita kwenye bustani ile ya Edeni ambapo wapo wanadamu wanaishi kwa raha, anatafuta mwanadamu huyu ampoteze. Akamwambia kwamba mwanadamu, sikiliza wewe Eva, kwa kuwa umeondoka mikononi mwa Adamu, umekwenda kuzunguka zunguka kwenye bustani, kuna jambo ambalo nataka nikufundishe, kwa sababu hilo jambo ulikuwa ulijui. Biblia inasema ya kwamba nyoka akamdanganya Eva, akamwambia kwamba kuna mti mzuri sana ambao mwanadamu mwenzio amekwambia tusiule, lakini huo mti watamanika, tena ni mzuri, ukiula utafanana na yeye Mungu aliyeweka kwenye hii bustani. Biblia inasema ya kwamba Eva baada ya kugundua yale maneno shetani anayoyaongea tena yafaa, yeye ni mazuri zaidi, anatamani afanane na Mungu kwa sababu alikuwa hana maagizo. Biblia inaendelea inasema ya kwamba Eva akachukua sehemu ya ule mti, sehemu ya lile tunda, akalitafuna, akalikula, tena akaona linatamanika. Sikiliza, kuna mambo ambayo wewe unaona kama ni mazuri, lakini mbele za Mungu sio mazuri hata kidogo. Kuna jambo ambalo shetani amekudanganya kwenye maisha yako ya kwamba hiki ni kizuri, nakwambia hicho kitu sio kizuri kabisa. Maagizo ya Mungu yanasema usile, lakini wewe unapenda kula kula. Sikiliza, kuna jambo ambalo Mungu ameweka kwa sheria. Inawezekana uko hapa ndugu yangu, unapenda sana wanawake kwa sababu vile unavyotamani tamani. Mungu amekwambia uishi na mke mmoja, wewe unapenda wake wengi. Inawezekana uko mtu hapa ambao unatamani sana, unapenda mali za wenzio, pengine zingekuwa mali za kwako. Mungu amesema rizika na kile ulicho nacho. Inawezekana wewe hujajua. Leo Mungu anataka sema na wewe mwanadamu ulioko mahali hapa. Inawezekana kuna jambo nalipendelea sana, hata wanadamu wanapokuambia hili sio zuri, unaona si kitu. Wewe sikiliza, agizo la Mungu limesimama katika kweli. Leo nataka nikwambie, inawezekana uko hapo unajihesabia haki sana ya kwamba mimi nimefaulu, ninaweza kufanya hili, ninaweza kuona hili ndio zuri. Inawezekana unafikiria kwamba hiyo tabia ulionayo wote tunaipenda, sisi hatuipendi kwa sababu Mungu wetu hajatuambia tufanye tabia kama hiyo. Wewe umeanzaje wewe mama kutoka kwenye nyumba yako kwenda kwa mume wa mwenzio? Umeanzaje? Wewe unafikiri hiyo tabia Mungu anaipenda? Unafikiri wewe Mungu anakufurahia? Biblia inaendelea kusema kwamba wakati Mungu ameona wametenda dhambi, Adam na Eva wakaenda wakajificha sehemu. Sikiliza, yawezekana umejificha hapo, nafikiri Mungu hajawahi kukuona. Sisi wanadamu tunaweza tusikuone, hata vile unavyomtoroka mume wako, sisi tunaweza tusikuone, kama vile mume wako vile ambavyo hawezi kukuona, lakini yuko Baba wa mbinguni anayekuona kwa siri. Yuko.
Anayetazama hata vitu vilivyoko gizani. Siku moja nikaongea kitu kimoja, nikasema hizi nyumba kwa kweli zinaleta shida. Yawezekana hivi tunahubiri hapa, lakini kuna wengine wamevutana wako kwenye nyumba zao huko, wanafanya upumbavu na ujinga, wakati wengine tunalia hapa. Sikiliza, hizi nyumba zisikudanganye. Jicho la Bwana linatazama kote. Adamu na Eva wakasema ya kwamba tujifiche hapa, pengine Mungu asituone. Sikiliza, Mungu anaona popote. Chochote unachokifanya kibaya hicho Mungu anakiona. Hata kama umezoea kurogaroga, Mungu anakutazama tu, amekusamehe tu. Anatamani kwamba siku moja ubadilike, lakini bado unaendelea kuroga wenzio. Kwani unaroga hata kuku za wenzio? Kwani wewe huwezi kufuga? Hebu changamka, acha ujinga huo, acha ujinga huo. Kwani unafuatilia mitaa? Unajua Mungu mpango amekuweka kuwa hai duniani, lengo lake ili uendelee kuleta mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu wengine ni shida, yaani wamejificha huko kwa siri. Hata makanisani pia tunao, unakuta anaingia mnyenyekevu kweli, lakini fuatilia nyenendo zake nyumbani kwake, ndipo utakapojua kwamba huyu ameingia kanisani kwa siri, huyu hana malengo ya kumwabudu Bwana, huyu yupo kwa ajili ya kujificha tu ndani ya kanisa. Sikiliza, leo nataka nikwambie wote hapa tuna dini zetu, lakini leo sijaja kuitangaza FCC. Nataka nikwambie Yesu Kristo, yeye anastahili kuabudiwa. Huyo ndiye ambaye tunatakiwa kumwogopa. Usitende dhambi ukafikiri kwamba Mungu hakuoni. Sisi tunaweza tukavaa mawani yale ambayo yanatufanya sisi tusikuone, lakini yeye Bwana mawani yake lazima hakika ameyatoa ili amwangalie kila mwanadamu. Haleluya, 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 haleluya. Hebu muulize mwenzio, wewe uko wapi? Wewe uko wapi? Wewe unaendaga kwenye baa zile unafikiri Mungu hakuoni? Kabinti kabisa. Kenya kanaenda kanaimba na kwaya. Sioni unakaona amevaa kanguo kako kana. Kanako peke tu peke kanaenda kwenye baa. Eti kanaenda kujificha kwenye baa usiku. Kwani usiende mchana tu ieleweke? Kwani usiende mchana? Unatuvalia suruali kanisani. Eti kwamba Mungu kwani anaangalia wapi? Anaangalia rohoni, sisi tunaangalia mwilini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani lazima tuwe na nidhamu. Unapomwendea Bwana lazima uwe na nidhamu. Sema amina. Haleluya, haleluya. Nishakuwa na mtu mmoja wakati nahubiri injili huko, alikuwa yeye anatuficha sisi kwamba tusimuone kwamba anavuta bangi. Sasa siku moja anakuja kanisani, akawa amefika karibia na mlangoni, kwa sababu bangi siku zote huwa zinaleta mvuto, anatamani mtu awe anakunywa, anavuta mara kwa mara. Akawa ametoka huko na kipisi chake, amefika mlangoni akakifanya kama na kiminya aweke mfukoni, kumbe bado kina moto, bado kina moto. Sasa ameweka mfukoni, jamaa ametulia anasikiliza injili, anashangaa huku, mbona joto, mbona joto, kuja kuangalia suruali inaungua. Sikiliza, ulikuwa unatuficha sisi, lakini Mungu atakumbua tu, Mungu atakumbua tu. Haleluya, haleluya. Hata kama unajiona kama kwamba wewe ni superstar hapa Tunduma, kweli wewe wamekushinda. Ni kweli unajidai hata kwenye mtaa, unasema mimi ndio kibonge, mimi ndio mrembo kuliko warembo wote. Nakwambia huo urembo siku moja utapurunika. Huo urembo utapurunika. Hakuna kinachodumu. Sema amina. Wote kama vile pua zetu zilivyoelekea chini, ndivyo hivyo hivyo kila mwanadamu unaambiwa kwamba ipo siku utashuka chini. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajifanya wewe ndio kila kitu king hapa mtaani. Kila mmoja kuheshimu wewe. Kila mmoja aseme kwamba shikamoo, hata kama sio mtu wa kuheshimiwa. Lazima ujue ipo siku, ipo siku. Hebu jificha na ujinga wako ulio nao. Hebu jificha na haya mambo unayoyafanya. Mungu anamwambia Adamu, uko wapi? Uko wapi? Na mimi nakuuliza leo mwanadamu, uko wapi? Wewe ni rangi gani? Mbona ueleweki? Onyesha rangi ulionayo. Kama ni wa kanisani, onyesha wa kanisani. Kama wa vilabuni, onyesha wa vilabuni. Kama ni mchungaji, onyesha uchungaji. Mimi najijua nilipo. Najijua. Najijua, najijua. Sikiliza, siwezi nikafanya ujinga kama wanavyoweza kufanya wengine, kwa sababu najijua nimebeba watoto wa aina gani, wanaotamani kwenda wapi. Sikiliza, siwezi nikawa mchungaji ambaye napenda penda watu ili kwa sababu eti najificha kwenye swali. Hapana, lazima nionyeshe ni wapi niliko. Ni wapi? Ni wapi? Wewe ni kiongozi wa kwaya kweli? Kila mtu unapenda angekuwa wa kwako, mpaka unawafanyia fitina wenzio. Wanakwaya wakichelewa kwenye kwaya kwa sababu juzi likatongoza kadada kwa watu, kalikataa, unakapiga faini za dabo dabo, kamepiga kelele dabo, katoe faini. Kanajitahidi kadada kwa watu, kusema kwa watu kanaogopa. Nawaambia wakina dada, semeni, Mungu wewe huyo sio kiongozi mzuri, sema amina. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Eti nakukomesha mpaka utakaponikubali. Ha, yenda kukubali wewe, acha kumkubali Yesu. Wewe acha ujinga, mwambie mwenzio acha ujinga. Mwambie acha ujinga, acha ujinga. Leo Yesu anakuuliza uko wapi? Lazima ujue ulipo, sema amina. Sema amina, sema amina. Mimi najijua kama ni baba wa mji, najijua kwamba mimi ni baba. Hata watoto waanze kusema shikamoo. Sema amina, sema amina. Haleluya, haleluya. Mtoto wetu alikuwa anajijua, huyu anaingia. Alikuwa anajijua yeye ni nani na anafanya kitu gani. Hivyo ndio maana leo tumekusanyika hapa sisi. Hivyo ndio maana hata wachungaji tumeacha mambo mengine tumekuja hapa. Alikuwa anajijua huyo mtoto kwamba yeye ni nani. Siku zote nilipokuwa naye kanisani alikuwa ni mtu anapenda sana kuja kucheza, anapenda sana kusifu. Nina klipu zake zingine ziko kwenye mtandao, kanacheza namna hii hapa, kana fly, kanajijua hapa ni kanisani, kanajijua hapa ni wapi. Muda wa sadaka kanakwenda kwa mama yake, kanamwambia mama, naomba sadaka nikamtolee Bwana. Kanajijua kako mbele za Bwana. Ndio maana na sisi tumekuja ili kumwambia Bwana, hakika mtumishi wako alikujua. Hebu muulize mwenzio, wewe uko wapi? Wewe uko wapi? Mbona rangi yako hatuielewi? Maneno mengi mengi mengi, pia nyingi nyingi, unawasingizia mpaka watu ambao hawajawahi kuvifanya. Yaani mtaani mpaka imekuwa kero, anatamani mpaka uhame. Inatakiwa unapokaa mtaani watu wanapenda, unapoondoka wanasema wewe unama. Hapana, usiondoke. Wewe umekaa hapo mpaka shida, mpaka watu wanasema ila kiama umama itakuwa la, akiama ubaba bora, maana ni tishio. Watoto mpaka wanakuogopa. Hivi wewe kweli unajielewa uko wapi? Una cheo gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Natamani nikuone mtu mmoja ambaye anajijua yeye ni nani na yuko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Natamani nimuone mama mmoja ambaye anajijua kwamba nyakati tulizonazo ni za nyongeza. Hivi unajijua kwamba unaishi maisha ya nyongeza? Yesu yuko mlangoni anakuja. Yawezekana hujijui, umejificha kwenye yako kazambi, unafikiri kwamba muda bado unaendelea. Nakwambia leo shetani amejiinua. Kama unakuta watu wanajijonga, watu wanafanya mambo ya ajabu. Nini? Shetani anavuna kwa kasi, kama vile Mungu ambavyo anatafuta watu kwa kasi. Hata hapa yuko Bwana anatafuta watu wake, ili kesho anapokuja kukuta na wewe ni miongoni mwa watu wanaokwenda kwa Baba. Sema amina. Sema amina, sema amina. Nakuita wewe Mtanzania, nakuita wewe mwanadamu ulioko hapa, nakuita wewe mama ulioko hapa, njoo kwa Bwana ili twende tukamlaki pale mawinguni, atuone mahali tulipo, tusije tukawa kama wale wanadamu wa kwanza ambao walijificha wakifikiri kwamba macho ya Mungu hayawaoni. Adam kabisa anasema kwamba mimi hapa Bwana nimejificha baada ya kusikia sauti yako. Sikiliza, sauti ya Bwana inalia kama vile ambavyo Biblia inasema Bwana akawa anapita katika ile bustani. Leo tuko kwenye bustani hii ambayo Mungu ametuweka watumishi wake. Tunapopita kwako kukuhubiria, usije ukaanza kusema kwamba hawakuja kwangu. Bwana anapita kwenye malango yako, ni jukumu lako la kusikia kwamba mimi Mungu amekuja kwangu. Sema amina. Hata hapa Bwana anapita kwenye bustani yake. Sema amina. Anapita kwenye bustani yake. Lakini wako hapa hapa wengine wamejificha. Kazi zao ni kuangalia nani ameweka simu vibaya, tambo ili nimuibie. Mama, nikupe akili. Hiyo tambo yako tambo iweke vizuri. Iweke vizuri naye ashindwe asiibiwe. Akute kila mtu anataka kumuibia ana akili. Sema amina. Sema amina. Na mkimkuta hapa mwizi, tumkuta hapa mwizi, tunajuana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Punga mikono yako tena. Hebu jifikirie. Na wewe unataka uwe kama Adam? Unatamani wewe ujifiche eti machoni pa Bwana? Useme Mungu kweli, nimejificha kwa ajili ya haya ninayoyatenda. Na kila mtu anajijua dhambi yake unayofanya. Hata hapo unajijua hata dhambi uliyofanya jana. Ni siri tu ile guest hajasema kwamba yuko huku. Laiti kama vitanda vile vingekuwa vinasema leo ningesikia hapa wote tumewekewa nembo hapa watumishi. Haleluya. Kuna wengine mmekutana magumu na mume wako, lakini pia una asali. Hebu jijue wewe ni nani, sema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawakaribisha wapendwa. Kumbuka hili linalotokea sasa ni tangazo la kwamba mwanadamu, sikiliza, usijiamini ulivyo. Hizi ni nyakati za kuvuna. Ni nyakati za kama Mtoto wetu amevunwa. Hivi unafikiri anayefuata ni nani? Mwambie mwenzio, hivi wewe ndio unayefuata au mimi? Hebu mgeukie, kama akikunja sura mwambie ndio hivyo hivyo. Mwambie ndio hivyo hivyo. Kwa sababu hatujui nani atafuata. Sasa hapa niko hapa napigiwa, naambiwa taarifa kuna mtu amekufa yuko huko mbele. Ni hivyo hivyo. Kwa wewe usijidai. Na kalipstiki kako hapo umekapigwa nafikiri kwamba nitakuwa mrembo hivyo. Kuna siku lipstiki hatutakupaka kwenye kaburi lako. Kuna siku hautapendeza kama ulivyopendeza jana. Hebu jifikirie, ikitokea kwangu itakuwaje? Itakuwaje? Natamani leo Mungu aanze pamoja na wewe safari. Sema amina. Nilikuwa nahubiri sehemu moja Mpemba, nikamwambia wapendwa, msijidai sana. Na hapa ngoja niwaambie, msijidai sana. Yawezekana tunasindikiza huu msiba, likatokea lolote. Hivi kwa mfano, unamwamini vipi wewe dereva ambaye anakwenda kukupeleka kule? Kama na kifafa itakuwaje? Hivi unamwamini vipi? Unashangaa na kifafa, afu wewe hujampima wala hujui. Ameshikilia stelingi, ndio tunashuka mzalendo hiyo. Hiyo ndio mlima huo. Mara jamaa ameganda kwenye stelingi, alafu mbinguni haukujui. Sikiliza, sisi tuna neema hiyo. Tunakwenda kwa Baba hata kama ikitokea. Sema amina. Hebu okoa maisha yako. Okoa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maisha mawili kwa wanadamu, maisha ya duniani na maisha mbinguni. Mtu asikudanganye. Ndio maana maisha ya duniani yamehesabiwa. Mtu miaka 80 akiwa na nguvu, lakini mbinguni haijawekwa hesabu, manake ni milele na milele. Sema amina. Hebu kwa nini unayapenda maisha ya 80 badala ya kuyapenda maisha ya milele na milele? Hebu jifikirie wewe mwanadamu ukoje? Sasa hivi una miaka mingapi? Mwingine hapo una miaka 40, bado 40 ukiwa na nguvu. Na mwenye nguvu ni yule anayemcha Mungu. Sema amina. Sasa hizo 40 unataka kumalizia wapi? Kwenye pombe? Shtuka, Mungu anakuuliza uko wapi? Nyosha mikono yako niombe kwa Bwana. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu, sisi ni wanadamu tu, tumeumbwa kwa mfano wako na umetuweka kwa kusudi lako. Asubuhi ya leo unasema uko sisi hapa Bwana, na watoto wako wamekukubali, wamekuja kuomboleza, ingawa nyuma yao kuna mauti inawafuatilia mbele yao. Maana maisha ya mwanadamu ni kama kimvuli, yawezekana jua likapunga na jua likakoma. Naam, tunakuomba rehema zako ziwe juu yetu. Leta uponyaji. Shusha mikono yako. Yawezekana kuna mtu hapo nataka niombe kwa ajili yako. Hata kama gari likalia nkenkerete ntampu. Usicheke. Usicheke. Gari linaweza likalia nkenkerete na mpu, lakini wewe ukawa na tumaini. Sema amina. Juzi nilikuwa naangalia Marekani kuna ndege imelipuka, lakini amepona mtumishi wa Mungu mmoja. Mtumishi wa Mungu, hebu wewe nyosha mkono niombe hapa hapa. Hata kama likilia nkenkerete ulikosana na Mungu, niombe kwa ajili yako. Nyosha mkono tu hapa hapa. Sio dhambi. Mbona kutenda dhambi hatuogopi jamani? Mnapita kwenye baa, watu wanapita, wanapita, mnaenda mnaandikisha pale kwa yule mjamaa wa baa, wa guest. Hamuogopi. Sasa hapa mnamuogopa nani sasa? Yule sio mwanadamu. Nyosha mkono hapo hapo niombe. Barikiwe sana mama wewe ulionyosha mkono kwa siku ya leo. Mbarikiwe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu aliyekuheshimu. Na umesema Bwana, kila atakaye kukiri mbele za watu wengi, na wewe Mungu utamkiri mbele za malaika na mbele za Baba. Naomba huyu Bwana umsaidie awe mtumishi wako katika nyakati hizi. Naam, ujapokuja usimwache. Ameokoka mbele ya halaiki hii, anahitaji neema yako. Naomba nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niko mikononi mwako. Naomba toba kwa yale yote niliyoyatenda. Unisamee Bwana, uniongoze katika utakatifu wako. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Niwe wa kwako. E Bwana wangu, namkataa shetani na kazi zake zote. Kuanzia sasa mimi nimeokoka katika jina la Yesu, amen. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Makanisa yako mengi sana. Kama ulikosana na Mungu, kuna kanisa ulikuwa unasali, nenda hapo kamwambie mchungaji, mimi nimepatana na Mungu msibani, nimepatana na nani? Nenda kapeleke ripoti yako madhabahuni pako. Mimi hapa nilikuwa nimekosana na Mungu, nimekutana na Yesu, ameniambia nirudi nyumbani. Amina. Haleluya. Lakini kwa sisi tunapatikana, tuko hapo juu. Mungu awabariki sana. Karibuni kwenye ibada na huduma mbalimbali. Yesu awabariki.